Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Teknolojia za dunia zimekuwa sana, na hata hivyo inategemewa kufikia mwaka 2050 dunia iwe ya tofauti kabisa. Dunia imezidi kuongezeka katika ukuaji wa teknolojia na utashi wa kisayansi, kitu kinachoitwa artificial intelligence. Tunategemea miji na majiji katika miaka ya 2050 kuwa ya kitofauti sana. Lakini si huko tu, mawasiliano na kila kitu. Leo nataka tukaone nyanja moja ya usafiri katika miaka ya 2050. Kutoka katika bonde la Silicon Valley nchini Marekani, sehemu ambapo makampuni kadha wa kadha ya kiteknolojia kama Apple na kadhalika yanatokea eneo hilo. Basi huko ndiko kumekuwa kukifanywa ubunifu wa vitu vingi vitakavyokuwa vikitumika miaka kuanzia 2050. Huu ni usafiri unaotegemewa kuwa unafanya kazi mnamo mwaka 2050. Na katika kuplani vitu hivyo, kampuni kutoka Silicon Valley zimefikiria magari maalum yatakayokuwa na njia maalum yatakayokuwa yakitembea katika njia, lakini imeonekana kutakuwa na majanga kama hivyo, licha ya kwamba magari hayo yatakuwa na namna ya kujizuia hata ikitokea ajali ili kuhakikisha watu wanatoka salama, lakini imeonekana kuna namna ya kufikiria ili kuepusha ajali hizo zisiwepo, na kwamba kama kutakuwa na ajali basi itakuwa changamoto, hasa magari haya yakichanganyikana na magari ya kawaida. Hivyo ikabuniwa kutoka miji mpaka miji kuwe na njia maalum za reli, kama ambavyo unaweza kuona magari haya yanakuwa yanatembea katika kasi kubwa, lakini katika njia zake. Katika miaka 2050 nchi ya Marekani na Japan zimesaini makubaliano ya namna ya kushirikiana katika kitengo cha artificial intelligence, yani kitengo cha kuinua teknolojia. Hivyo wamekubaliana pia kwamba magari haya yatakuwa yakifanya safari katika miji na pia kutoka miji hadi miji na ndani ya miji, yani kama shuttle bus, lakini pia kama travel bus. Sasa hapa unaweza kuona baadhi ya magari yakiwa yanafika na kuondoka katika vituo vya abiria, sehemu za bichi ambako yanakuwa yanapeleka watu kwa ajili ya kupata kuburudika kidogo, kula starehe, kula maisha. Hivyo ndivyo itakavyokuwa miaka 2050, na ndiyo plani ya nchi Marekani na hasa wanateknolojia kutoka bonde la Silicon Valley, sehemu ambapo teknolojia kali zaidi duniani zimekuwa zikitokea, kuanzia teknolojia ya ndege zisizo na rubani, lakini pia na teknolojia nyingine mbalimbali ambazo zimegunduliwa duniani, basi zimegunduliwa katika eneo la Silicon Valley, sehemu ambako YouTube, Google na makampuni ya software kama Microsoft, lakini Apple na kadhalika yamekuwa yamezaliwa kutoka maeneo yale pale ya Silicon Valley. Hapa unaweza kuona jinsi usafiri huo utakavyokuwa ukifanya kazi, ukitengenezewa reli yake maalumu hata kwenye njia za kawaida. Baada ya kuwa wamegundua mwanzo wa ajali zilikuwa zinatokea, basi hapa ni kwamba njia ya magari inakuwa peke yake, ya hii hapa inakuwa na reli yake. Haya magari ambayo ni future technology, hata yakigongana hapa, basi hii inaendelea na safari. Ni kama mwendokasi wa Dar es Salaam, ukikuta daladala zimegongana, wenyewe uko kwenye njia zake, safari inaendelea. Mambo yatakuwa kama hivyo katika miaka ya 2050. Magari haya yatakuwa yamerahisisha usafiri kwa wananchi, na hii ndiyo faida ya teknolojia. Basi ndugu mtazamaji, nitakuomba uache maoni hapa, mtazamo wako kuhusu teknolojia hizi ambazo zinakuja kwa miaka 2050. Inaonekana kama ni animated, lakini katika miaka 2050 ndivyo itakavyokuwa, yani itakuwa halisi. Hivyo vinavyoonekana sasa wakati huo vitakuwa ni vitu dhahiri vinavyotenda kazi katika miji, ila kwa wakati huu ni viko katika plani, na kampuni zinazoplani vitu hivyo ni kampuni kubwa kama Apple, kampuni za Microsoft, kampuni za IBM, kampuni mbalimbali kubwa kubwa duniani zimeungana na kuamua kufanya kitu kama hiki, kuifanya nchi ya Marekani kuwa ya kipekee, na Japan ameomba partnership ili kushiriki katika project hiyo. Hatujui China na mataifa mengine yenye teknolojia kali yatakuja na kitu gani, ila wewe tupe maoni hapa, una mtazamo gani kuhusu hii teknolojia? Lakini pia sema chote na uweze kulike video hii hapa chini ya video, na pia subscribe kama bado chini ya video na comment yako.